Hello everyone, na tumai mko salama kwa mahali pote ambapo mnapatikana. Na kama nimerudi kufanya video hii, ni njia ya mimi kusema asanti kwa zile comments ambao niliweza kupata kwa video yangu ambao nilifanya wakati nimetoka Kenya. Haina maana ya kusema mimi nilikuwa mkamilifu ama nilikuwa sawa na kila mtu, hapana. Najua ya kwamba sisi ni wanadamu na mahali kuna wanadamu wako hamwezi mkatembea sawa na kila mmoja. Mkukutana na aina mbalimbali ya watu, kuna wale tutapitana kiasi, kuna wale tutaelewana, kuna wale tutakuwa sawa wote, na kuna wale kwa some points hatutaweza kupatana. So inakuwaga hivyo most of the time. Kwa hiyo kwa mimi kuja kushukuru haijamaanisha ya kwamba nimekuwa mkamilifu ama kupata aina ya zile comments ambao nilisikia zinagusa moyo wangu na kuonyesha kwa kweli nilikuwa napendwa na watu hata Kenya. Sio njia ya kusema nilikuwa mkamilifu. Lakini sisi ni Wakristo na nilitambua hayo. Ndio maana kama ulifuata hiyo video wakati nilitoka Kenya, nilichukua nafasi ya kuomba msamaha kwa wale ambao mimi nilikosea na kwa wale ambao wao walinikosea. Sababu nilijua ya kwamba huwezi ukajiendeleza peke yako. Hii dunia tunahitaji, unahitaji mwingine kama vile nahitaji mwingine. Kidole moja haiwezi kaua chawa. Na kama pengine watu wanaishi kwa conflicts, ni shida kubwa sana, sababu hakuna lolote watu wanaweza wakasaidiana. Kuna mahali nakuhitaji, kuna mahali unanihitaji. Na ndio maana nimerudi tena kusema asante kwa zile comments ambao nilipata. Niliweza kupitia some of the comments kwa hiyo video, ijapokuwa sikumaliza kusoma zote, lakini nadhani some of the comments tutazipitia pamoja. Kuna vitu mingi ambao tunafanya kwa hii channel, kwa mfano kuonesha watu Canada, kujifunza kuhusu culture za Canada na vitu mbalimbali, sababu unajua wengi wetu Canada ni mahali ambapo tunapanga siku moja kuja kuishi ama tungependelea kuja kuishi. Na kusudi uende kuishi pahali ni vizuri ukiwa unajua vitu kadhaa kuhusu hiyo sehemu, inakusaidia na kukurahisishia kuweza kujua ni wapi unaenda na aina mbalimbali ya vitu ambazo zinaweza zikawa pale. So nataka nipitie video hii nikisoma some of the comments zile ambao nilipata, nikiendelea pia kushukuru watu wale ambao wamekuwa wema kwangu, wale ambao wameniwish well na wale ambao walinisupport wakati wote ule ambao nimekuwa hapo Kenya. Sawa, na some of the messages nilipata, some of the comments nitasoma, lakini nitajizuiza kusoma jina za watu. Nitajizuiza kusoma jina za watu. Na wengi mnajijua wale ambao mliandika, na kutoka ndani yangu nasema asante. Kwa maana nimeamua kukuja kuambia asante kwa video hii nikipitia baadhi ya hizo message. Huyu ni mmoja ambaye sitamtaja jina, anasema wow, wow, congratulations mtumishi. Mungu apewe sifa kwa kile amefanya. Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana sababu naamini ya kwamba peke yangu singefika mahali niko, lakini imekuwa ni mkono wa Mungu. Wish you happy new life where you are going to be. God bless you. Amen, my sister. Huyo ni one of the sisters, anajijua. Nashukuru sana, acha Mungu akubariki pia. Mwingine akasema merci kwa Mungu bro, Acha Mungu akupee udongo ya Canada kama vile alikupea udongo ya Kenya kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana dada, nashukuru sana. Mwingine akasema maombi, you have a good heart. You deserve this and more. You deserve this and more. Hongera my friend. Thank you so much. I really appreciate. Asante sana. Mwingine akasema glory to God and may God bless you more and more in the new land. Amen and thank you very much. Mwingine akasema goodbye bro. May God bless you in your new country and may you prosper in everything you are doing, you are going to do and to touch. Amen. It was a pleasure and a blessing to know you and to walk with you. Amen. Thank you so much. Mwingine akasema wow, congratulations bro. Mungu aendelee kuwa nanyi. Asanti. Goodbye mtumishi. Mungu awe nanyi. Hakika Mungu ndiye kila kitu. Siku moja natumai atanikumbuka mimi pia pamoja na jamii yangu. All the best in your new country. Mungu awe nanyi kwa yote. Amen. Asante sana. Acha Mungu akukumbuke pia pamoja na familia yako ama na jamii yako nzima, sababu tunaamini ya kwamba kuwa kwetu hapa mkono wa Mungu ndio umesababisha hiyo. Na wengi wanazidi kuniambia kwamba ni wa connect, niwaonyeshe njia, njia ni Yesu na ni yeye atafanya njia. Naweza kuonyesha ile ambayo nimepitia, lakini bila yeye hakuna kile kinaweza fanyikiwa. God bless your new stay in Canada. Thank you, man of God. More grace and favor in the new land. Thank you and amen, mtumishi. Oh, kila laheri ndugu yangu. Nilitaka video. Da, Mungu akutangulie. Asante. Kuna wengine hapo pia watakusaidia kufanya video, na ukitaka mmoja anaweza kuconnect. Mwingine akasema wow, we praise God for you bro, congratulations. Amen, amen. Nashukuru Mungu kwa hayo ametenda brother King P. May God bless you and good luck. Ulinifundisha na tena ulinisupport na familia yangu. Msalimie da Yvonne. Asante sana, tunashukuru na Mungu akubariki pia. Akasema but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Isaiah 40 verse 31. I am happy for you, my brother, for sure God is always faithful. May Almighty God continue uplifting you more and more. Amen. Thank you very much, man of God. Congratulations. Wishing you all the best in Canada as you start a new adventure in life. Thank you for being a blessing through working together during your time here. God bless your family and favor you in the new land. Amen. Amen. Thank you so much, bro. I really appreciate. Congratulations, bro. All the best. Man. Eh? I don't know if it's a man or what. Thank you very much. Congratulations, bro, in the next phase, God, in the next phase, God to guide your every step and may Canada favor you. Amen. Thank you so much, brother. Thank you so much. Sema ni huzuni kidogo lakini nawafurahia zaidi. My people, Mungu amewakumbuka na kuwapanguza machozi. Unaona Yvonne, hakika ni nyota yako. Mungu alikupea naye. Lots of love my people. Ulinzi, favor, neema na baraka tele ziwafuate. Amen, amen. For sure, nampenda sana my wife na yeye ni nyota yangu. Ni yeye ambaye Mungu alinipea na alikuwa na sababu. Sijawahi jutia hata siku moja kumchagua ama kuwa karibu yangu. Asante sana, nashukuru. Bye bye. Bye Esther and Victoria. I will miss you so much. Oh, they will miss you too. We celebrate you, brother, and wish you nothing but happiness and success. May God's favor be upon you as you relocate to Canada. Thank you, thank you, thank you, and amen. God bless you, sir. Thank you. Thanks, my brother and Saf Jenny, Saf Jani. And may Almighty God bless you. Amen. More blessings ahead in Jesus' name. Amen. Goodbye, goodbye. We will miss you so much. Na sisi tunashukuru zaidi. Umekuwa baraka sana kwetu kwa nikisoma hii words kila mtu atajua ni nani. Lote. Long life, long life to Pastor King P. Wish you all the best in Canada in Jesus' name. Amen. Thank you. Yeah, hii ni ndefu kiasi lakini nitang'ang'ana. Congratulations to you, my brother, your dear wife and the beautiful angels. 2. Glory be to God. He is the one who takes the way, Who makes the way. 3. Hili limenifurahisha sana. Acha Mungu akutende mema wewe na familia yako uko mwendako. Amen. Go and possess the land. Lastly, hili limeniliza sana. I'm confused whether to say thanks for the works we have done together and let you guys go or what to say. Sasa director mwingine nitatoa wapi? Where now? May God lead me through. Ninapowafurahia mafanikio yenu pia naumwa sana kwa pengo ambalo mumeniachia. Bye guys. Nawapenda sana. Nyinyi ni wa maana. Nyinyi ni wa maana. One day, one time, maybe we shall meet again. King P, acha Mungu azidi kukulipa wema. Acha Mungu azidi kukulipa wema. You deserve it 100%. Amen. Hata sijui niseme nini. Haki asante. Asante sana. And I'm very grateful. I'm very humble. I don't even know what to say. Sijui niseme nini zaidi ya kushukuru kwa upendo ambao umenionyesha, kwa kusimama pamoja nami na kuniwish all the best ndani ya nchi mpya ambao nimekuja kusettle. Nashukuru sana na nasema asante kabisa, sababu hiyo ni dalili ya kuonesha ya kwamba ijapokuwa kunaweza kulikuwa na hali yoyote ya kutokuelewana na mtu ama na watu hapa na pale, kwa hakika kuna wale pia ambao walitambua mazuri yangu na waliona wema. Wow, very nice. Vraiment, we are glad for you. We are happy for you. More grace, ndugu. You deserve it. You have a good heart. Thank you. Thank you very much. May God go before you and bless you. Amen. Mungu ni mwema sana tena sana, Bishop. Mungu awabariki sana tena sana. May God be ahead of you in every step of your life. Amen. Hadi naitwa Bishop. Amen. Thank you. Thank you so much. God is good all the time. Keep up there, bro. I am happy for you. Thank you. May God's grace and wisdom be with you always and the entire family as you settle in the new land. Amen. I remember during Corona on your wedding day, we went through some challenges, but we did it, brother. You have a good heart and keep it up even there where you are going. Ebenezer is his holy name. Tokos. Amen. And thank you so much, my brother. Unanikumbusha mbali sana kiasi ya kwamba machozi inataka kuja kwa macho, lakini tunashukuru Mungu kwa yote, na asante pia sana kwa kuweza kuwa hapo juu yetu, kuweza kutuwezesha ndani ya vitu kadhaa ambazo mlisimama pamoja nasi na Mungu akatuwezesha. Asante sana. God has done it at his own timing. He is never late to him to be all. He is never late. Okay, let me redo it again. God has done it at his own timing. He is never late. To him be all the glory. Amen. Kabisa, Mungu hajawahi chelewa na amefanya mazuri. Hii nitaisoma mpaka na jina. Hii ni ya Leza TV for my brother John Bembeleza. Goodbye my friend and brother. Mungu ni mwema sana. Amen. Mungu ni mwema kabisa. Mungu apewe sifa. Amen. Acha Mungu akutangulie kaka. Asante. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nanyi, akiwachunga na kuwalinda mahali popote mtakapokuwa katika maisha yenu yote. Malaika na majeshi wa Mungu iwatangulie kwenye safari yenu, muondoke salama na kuwasili salama. Amen. Na mwishowe kuishi salama na amani yake iwe nanyi siku zote za maisha yenu. Amina. Amen. Thank you. Thank you very much. Mungu ni mwema kila wakati na wakati ya kila la heri. Baraka za Bwana ziwafuate. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nakosa niseme neno gani, ila Mungu apewe sifa kuwa kubwa sana, ndugu yangu pia rafiki yangu. Jamani, Mungu azidi kuwa baraka kwenu. Kwangu mimi sijui nianzie wapi na niishie wapi. Safari yangu ya kwanza Nairobi, yoo, pia ya pili, yote ninayo ya kusema iko moyoni mwangu. Mama Victoria na Esther wanangu, mulindwe na Mungu wangu awabariki sana. Ndugu zangu, maombi, endelea kutenda mema jinsi Mungu atakuwezesha mpaka siku utaenda mbinguni, mon frere. Amen. And merci beaucoup. Asante sana, tunashukuru. That is fun because I am leaving Canada to come to Kenya. Oh, really? Yeah, life is like that sometimes. Yeah, unaenda mahali unajisikia na ufanye kile ambacho unajisikia, ni vile hatujajua Unarudi Kenya kuishi ama unaenda kutembea, lakini tunashukuru sana. Hiyo ni baadhi ya comments ambao tulipata kwa video yetu ya ambao tulipost ya kuonyesha kwamba tunahama Canada kutoka Kenya, na tunashukuru sana kwa hizo wishes, kwa hizo masuin, kwa hizo kwa Kiswahili wishes sijui ni nini. Ya, tunashukuru sana na tunasema Mungu azidi kuwabariki, na asante pia kwa upendo ambao umetuonyesha, kwa maombi ambao umesimama nao pamoja nasi, na kwa hakika tulifika kwa salama na kila kitu inaendelea salama. Tunashukuru Mungu sana kwa hiyo. Na kwa wale wote ambao pengine wanapanga kuja Canada ama kusafiri kwenda mahali pengine popote pale kutoka nje ya Afrika, tunaomba Mungu wa mbinguni azidi kufungua njia juu yenu. Na kwa ndugu zetu wote wale ambao wako nje ya nchi ama nje ya Afrika, tafadhali ni vizuri tuwe na umoja, tuwe na upendo na tuweze kusaidiana. Tunaambiwa tenda mema na uende, haujui kesho. Ile mbegu ambayo umepanda itaota na kesho ilete matunda. So wakati mwingine unaweza ukarusha mbegu ovyo, hautajua ni gani itashika udongo vizuri, ni gani itakwama kwa mawe. Kwa hiyo wewe ambaye uko na connections, wewe ambaye unaweza ukasaidia mtu yoyote kwa njia moja wala nyingine, tafadhali tusifunge mioyo zetu. Wale ambao tumesaidika, wale ambao hawajasaidika tuwaonyeshe pia njia ambayo itaweza kuwasaidia kuweza pia kuenda mahali popote ambao watahitaji kuenda kusudi waweze kusaidika. Hiyo ndio jambo la mwisho ambao mimi ningetaka kusema mwisho wa video hii. Naamini kuna mengi sana ambao tutajifunza pamoja, ambao tutasaidiana pamoja, na Mungu ataendelea kutuwezesha. Tukiendelea kuwa hai, baadhi ya vitu tutaweza kuelimishana, tutaweza kujulishana. Kwa hiyo kama bado wewe ni mpya kwa channel hii, ningekuomba uweze kusubscribe, uweze kujiabone, uweze kusubscribe, gusa kidude yako hapo kusudi uwe unapata video wakati wote tuko live ama wakati wote tuna upload video mpya, usichelewe kukuwa updated, na itakuwa jambo la maana. Asante sana kwa wote ambao walituwishi well. Asante sana kwa wote ambao walisimama pamoja nasi kimaombi ama kwa njia moja wala nyingine. Tunashukuru Mungu sana na tunasema Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana na muwe na good time.